Je, yafaa mimi nataka kutoa zakatul fitri kuwapa wazazi wangu au wazazi wa mume wangu au nipeleke msikitini? Kwanza zaka hazikuwekwa kupelekwa msikitini. Zaka zimewekwa kuwapa maskini, mafukara, wale waliotajwa. Zaka hazipewi msikiti, zaka hazipewi yatima kama yatima, zaka hazipewi mjane kama mjane, zaka hupewa maskini au fakiri au mwenye deni. Sasa je, mimi nafaa kuwapa zaka wazazi wangu? Wewe yani umeshindwa kuwalisha wazazi wako mpaka kwa zaka? Yani wewe huna kitu cha kuweza kuwapa wazazi wako ila zaka? Wape pesa nyingine mpaka zaka. We wajua, tutaka tuelewe, anayetoa zaka ni maana anacho. Yoyote atoe zaka anacho. Kile ulionacho wape wazazi, zaka wape wengine, wazazi wako usiwape. Na ikiwa wewe ndo wawalisha wazazi, haifai kuwapa wale wazazi. Ikiwa wewe ndo unaowalisha wazazi, haifai kuwapa wale wazazi. Ikiwa la wazazi hawawalishwi na wewe, si uzuri kuwapa wazazi. Ama wazazi wa mke wako au wazazi wa mume wako waweza kuwapa, kwa sababu si jukumu lako. Mimi naweza kuwapa wazazi wa mke wangu, mke wangu aweza kuwapa wazazi wangu, haina tatizo. Lakini uzuri tu wazazi tusiwape katika zaka, tuwape ambazo si zaka. Naam, kuna swala kwenye WhatsApp. Swala kuhusiana na sijidatu sahwi. Sijidatu sahwi ni sijida ya kusahau, yaani umesahau ukafanya jambo ambalo kwamba katika lasababisha moja katika sababu za kusujudu sijida ya sahau. Kwa mathalan badala ya kurukuu wewe ukasujudu moja kwa moja ukaata rukuu, tutakwambia la, ni lazima urudi kwenye rukuu. Ukikumbuka wewe uko kwenye sijida, lazima uiate ile sijida urudi kwenye rukuu, hata kama ni sijida ya pili. La, mimi sikukumbuka, nimesujudu sijida ya kwanza, nimesujudu sijida ya pili, nimesimama, niliposimama nikakumbuka mimi sikurukuu, waata kile kisimamo uende ukarukuu. Na baada yake ukimaliza kukaa tahiyatu ya mwisho, ni sunna kabla ya kupiga salamu. Sisi kwetu madhhabu ya Imam Shafi ni sunna sijida ya sahau ukiwa umeongeza au umepunguza, ni sunna usujudu kabla ya salamu. Utasoma tahiyatu kisha utasujudu sijida mbili. Hizi sijida mbili utaleta nini? Wanazuoni wengine watuambia utaleta istighfar, utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa sababu gani? Sababu wewe umefanya makosa ndani ya swala. Wengine wanasema utasema subhana man la yansa wala yashu. Wengine wakasema la, utaleta vile vile subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sijida sahau kadhalika umeata sunna katika sunna pia zile katika zinaitwa abaadhu sala, ni sunna usujudi sijida sahau. Inshallah tutakuja kuelezea kwa urefu. Naam, tupokee simu. Naam. Swala lake wauliza, je, ikiwa watu waswali mimi naweza kuwapita kwa mbele? Yategemea ikiwa kuna nafasi mbele na huwezi kuifikia ile nafasi mbele la kuwapita wao, makosa ni yao wao. Wewe waambiwa na sharia ruhusa sasa upite, lakini la, watu waswali, wewe umpite tu kama wafanyavyo watu wamemaliza kuswali wataka kutoka, pita watu tu. Hii ni makosa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, lau ya'lamu almaru ma baina yaday almusalli lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau watajua watu dhambi na makosa yanayopatikana katika kumpita mbele yule anayeswali, basi ingekuwa asimame muda wa 40. Hakusema Mtume 40 nini? Wanazuoni wasema miezi 40, wengine wasema miaka 40. Akae miaka 40 yasubiri yule amalize, ni bora kwake yeye kuliko ampite mbele. Kwa nini? Kikawaida mtu kama yozungumza na mtu huwezi kuwapita katikati, na yule yozungumza na Mungu, kwa nini umpitie katikati? Hebu tusawirishe, walillahi almathalul ala, ni mfano haufai. Makamu wa rais na rais wamesimama wazungumza, kuna mtu aweza kupita katikati yao? Kuna gap? Hakuna wezao hata mmoja, labda mtoto mdogo, lakini hakuna hata mmoja aweza kupita pale mbele. Nini mbele? Hatari bwana, upite mbele katikati yao. Sasa fikiria, huyu ni waziri, huyu ni rais tu wa kidunia, hana kima chochote, hana thamani yoyote.
Wewe mtu amesimama mbele ya Allah, wewe wampita katikati yao, huoni wewe huna adabu sana? Huoni wewe hayo hilo ulifanyalo ni kosa baya sana? Kwa hiyo tahadhari. Lakini wanazuoni wametuambia, na huyu mwenye kupitwa ana haki ya kuweza kumtatua, yani kumsukuma yule na kumzuilia. Kaswaili, kama yule anayekupokonya haki yako. Mtu akiwa anakupokonya haki yako, wafaa kufanya ile self defense, kujitetea, bil akhafi fal akhaf, kidogo kidogo. Waona ukivuta atakuachia sawa, ukivuta hakuachii mpaka umpe kitu, mpe, pige ngumi moja tu. Sasa yule anayekupita ukamzuilia kwa mkono, hataki kusikia, pige ngumi, pige tena ngumi mzuri sana, pige ngumi, msukume kwa kumi huko, hana adabu huyo. Lakini iwe ni mtu, sio mtoto mdogo. Kuna watu wengine mtoto mdogo amepita, pige kofi, hajui yule. Mtu mzima. Na lakini mpaka uruhusiwe kufanya hili, iwe kuna alama ya kuonesha kwamba wewe waswali na una gap yani distance umeikava. Na ndio ukaona ni sunna kwa anayeswali aweke kitu mbele yake cha kuonesha kwamba hii sehemu nimereceive au nimeiweka reserve kwangu mimi katika kuswali. Hii sehemu haina haki mtu kuipita hapa mbele. Hukuweka kitu, huna haki ya kumuondosha yule anayekupita, kwa sababu kosa lako wewe. Naam, kuna suala kwenye Zoom kwamba mwanamke ukiwa umemuoa na hujalala naye hufai kumwacha. Si kweli hilo alosikia, si kweli, ni makosa, kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaeleza masala kama hayo. Asema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'taddunaha. Ishaelezwa very clear. Enyi mlioamini, mkiwawacha wanawake kabla hamujawaingilia hawana eda, kwamba talaka yafaa, lakini ule mwanamke hana eda, ni ofa. Kwa mfano, mimi nimemuoa mwanamke, sasa haya twende zetu, sitaki. Sasa umekubali vipi kuolewa? Basi tu mmesha ghairi, mimi sitaki tena. Mimi nikimwacha yule mwanamke pale pale, za mwanamume mwingine akamuoa pale pale, talaka imepita, lakini hana eda kwa sababu mimi sijamuingilia. Na nataka nifahamishe wazi hapa, kumuingilia sio kufanya naye mapenzi romance. Shati uwe umemuingilia, umuingilie ndo hana eda, lakini ukimuingilia ana eda. Lakini mmefanya mapenzi, mumestarehe, aina za starehe nyingine zozote, ila hamujaingiliana, ukimwacha hana eda mwanamke kama yule. Kwa hiyo talaka kabla ya kumuingilia yapita, na mwanamke yuachika na eda hakai. Naam. WhatsApp. Suala liloulizwa hapa, mke na mume wameatana, mtoto akatukuliwa na mke. Tatizo lilioko, mke yule mtoto alomtukua hamlelei kwa maadili ya Kiislamu, yaani yule mtoto halelewi katika maadili ya Kiislamu. Na mume anapolalamika, mke hataki kujua, amwambia bwana, huyu mtoto unavyomlea hivyo si sawa. Mtoto mathalan hapelekwi kusoma Qur'ani, mtoto hapelekwi kusoma dini, mtoto hafundishwi kuswali, mtoto hafundishwi kufunga, mtoto hafundishwi kujistiri. Sasa mume amueleza ule mke, lakini mke hataki kujua. Je, huyu mume anao majukumu? Ehe, unao majukumu. Jukumu gani? Huyu mama hangemlea mtoto wake kwa maadili yasiokuwa ya dini, ila kwamba mama mwenyewe hana dini. Na tuliambiwa kitambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtaru linutafikum, tagulieni watoto wenu wazazi. Mimi nawaambia matatizo, kesi nyingi ninazozipata, utakuta mke akikupigia simu kwambia mume wangu hataki kuswali, hiyo dini haipendi. Ulikuwa wapi wewe kabla hajakuoa ukaijulia ile dini? Yaani huyo mume alikuwa sahaba, ghafula amebadilika, amekuwa teja. Mwanzo uliangalia mapenzi, mwanzo uliangalia pesa, mwanzo uliangalia uzuri, mwanzo uliangalia urembo, mwanzo uliangalia ukoo, hukuangalia dini. Ati sasa ndio humpendi, imezuka kisingizio kikubwa. Mume mwenyewe Ramadhani nzima haswali tarawehe. Kabla hapo, jamanini, tuwe ni wa kweli.
Leo wewe walalamika kwamba mkeo hamlelei mtoto wako maadili ya Kiislamu, kwamba wewe sasa umeupata Uislamu ulipomtagulia hapo kwa hiyo wewe ndo umemdhulumu yule mtoto kwenda kumtagulia mama hana maadili ya Kiislamu. Mimi nimewaambia juzi kwenye darasa, hivi sasa ukimwona mume yoyote yuenda holi na mwanamke yoyote anayemkubali mume kwenda holi hawana maadili ya Kiislamu. Ati kesho ule uje kushtaki alikuwa hana wewe siku ya kwanza tu mmekwenda holi nyote wawili hamuna maadili ya Kiislamu nyote, ilikuwa siku ile ile itoke talaka, hamuna maadili ya Kiislamu. Lakini sasa tu mwapendana, muna hamu ya jinsia ya kufanya tendo la ndoa, hamutaki kuijua dini iko sawa haiko sawa. Keshole mumekosana, mumeatana, kila mmoja humtia ila mwenzake. Ye mke mwenyewe hata kuswali alikuwa hapendi, atapenda kuswali naye ni mke wa maholi, na huyo mume na mke naye mume mwenyewe atakuswali, ataswali naye ni mtu wa maholi. Kuweni makini jamanini, mwaje kuwadhulumu watoto baadaye tatizo, kisha musingizie mi tena nitakuwa na jukumu. Una jukumu mara mbili, umemukhini huyo mtoto, utakwenda kuulizwa kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini umchagulie mama hana maadili ya dini? Na wewe mama utaulizwa kwa nini umchagulie baba hana maadili ya dini? Leo ni wangapi wanaopigania kwamba jamanini, hakikisheni huyo mume kabla kuhakikisha ana kazi nzuri, kabla kuhakikisha ni familia nzuri, ana dini nzuri. Ni nani ambaye kwamba yeye akikupa zile specification akwambia mimi sitaki kitu lakini nataka dini iwe perfect 100% mumtaz. Akwambia nataka mume mwenye dini, kisha awe mzuri mzuri, kisha awe mweupe mweupe, kisha awe handsome handsome, kisha hasa umemwambia uko mume ana dini lakini hizo zote hana. Lakini bwana uzuri nao ni muhimu. Basi uko mzuri hana dini, atakwambia tamfundisha dini. Kwa nini huyu usimfanye mzuri, mpeke saluni kama wewe ndavo? Kwani wewe ni mzuri? Mbona wewe enda saluni kama wewe ni mzuri? Enda saluni yoyote si mzuri, yoyote. Dalili ya kuwa mwanamke si mzuri ni kuwa hawezi kwenda harusini mpaka ende saluni. Kama alikuwa ni mzuri angevaa shuga tu akaoga akafuta uso akapiga mtandio hoyo akaenda harusini, si ni mzuri? Lakini mbona enda saluni tena akaenda kanuia na itikafu masaa 8 saluni hiyo, atikisha ni mwanamke mzuri. Si uzuri ni saluni tu. Hela muombe Mungu apigwe na mvua barabarani uangalie ataangalilika. Kwa hiyo wazazi twawahini watoto wetu, kisha tutasingizia wenzetu. Naam, swala kwenye Zoom. Wauliza sema saa ingine utakuta mtu yuwaswali peke yake, akaja mtu akamgusa kwenye bega bap. Sasa utapata wengine wa kuindicate, yani wa kuonesha kwamba usinifuate, wengine akakuacha tu. Je, yafaa huyu imamu huyu anayefuatwa na yeye alikuwa ametiania kuswali peke yake, hakutiania kuswalisha mtu? Je, itafaa huyu mtu kufuatwa kwa hali kama hini? Yafaa kubadilisha nia wakati wewe ushatiania kwamba mimi naswali peke yangu, sasa utie nia mimi naswalisha? Naam. Kwanza si lazima kumgusa, lakini hii kugusana niwape niwaeleze iliwekwa kwa ajili gani. Wajua wakati msikitini kwa swaliwa jamaa, kuna watu wanaokuja mwanzo wa jamaa, hawa ndio werevu. Kuna na wale ambao kwamba si werevu, huja jamaa ishaanza. Sasa saa ingine mtu ayuaja akakuta imamu tayari asharukuu, Allahu akbar, kwa kwenye rukuu, naye akamfuata huyu, tumwambia amepata jamaa. Sasa pengine ni rukuu ya rakaa ya pili atadaiwa rakaa moja, au ni rukuu ya rakaa ya tatu atadaiwa rakaa mbili, au ni rukuu ya rakaa ya nne atadaiwa rakaa tatu. Sasa mtu kama huyu akiinuka akiswali, hata mkamfuata vipi hamupati jamaa, kwa sababu yeye alimfuata imamu kwenye rukuu, hakuwahi kusoma Fatiha. Ndipo pale wakasomeshwa kwamba ukiwa wewe umempata imamu kwenye rukuu, usikubali mtu akufuate kwa sababu hatopata jamaa. Ndipo pale naye akakuindicate kwamba usinifuate. Kwa nini usinifuate? Sikuwa sitaki, nina ugomvi na wewe. Kwa kuwa mimi ukinifuata hutopata jamaa, afadhali tafuta mwenzako muswali. Lakini ikiwa ni mtu amekuja kuanzia mwanzo, Raka ya pili imamu akiinuka akaja Allahu akbar, akanifuata akasoma Fatiha akarukuu na mimi. Yule ukimfuata yeye tu sasa atabadilika, alikuwa ametia nia maamuma, sasa atatia nia kwamba yeye ni imamu. Na mtu anayeswali peke yake hata kama hakuna yoyote, tumeambiwa ni sunna kunuilia imaman. Ukinuia imamu kwamba wewe waswali ni imamu, Mwenyezi Mungu hukuwekea malaika wakakufuata ukawa wewe ni imamu na wale malaika maamuma. Kwa hiyo huwa huna haja ya kubadilisha ile nia. Lakini lao tuseme hukunuilia, sasa wamekuja wamekufuata, mimi nafaa kukufuata wewe hata kama hukutia nia ya imamu, mimi nitapata jamaa, lakini wewe hupati jamaa mpaka utie nia ya kuwa na wewe umekuwa ni imamu. Je, yafaa mimi mwanzo nimenuilia na swali peke yangu, sasa namswalisha mtu nibadilishe nia? Ndiyo, haina neno, yafaa kubadilisha. Hili ndio lilikuwa swala lake la kwanza. Swala lake la pili, amerudi pale pale kwenye tahajudi, kwenye sijidatu sahwi. Je, akiengeza, ameongeza rakaa tatu ya akaswali nne, kisha akakumbuka kwamba mimi nimeswali nne, au amepunguza ya tatu akapiga salamu kisha akapunguza kwamba mimi nahitaji, akakumbuka mimi nahitaji kukamilisha ya nne. Akiongeza atasujudu baada ya salamu au kabla ya salamu? Na akipunguza atasujudu kabla ya salamu au baada ya salamu? Madhhab yetu ya Imamu Shafi hatuangalii kosa ni lilikuwa la kuongeza au la kupunguza. Kosa lolote, sijidatu sahwi ni sijida mbili kabla ya salamu, kubaila taslimati ni kubaila, ni kabla ya kupiga salamu utasujudu sijida sahau. Madhhabu mingine wao wametofautisha baina kuongeza na kupunguza, na hayo hatuna haja ya kukupa tafsiri ya hayo, yatakuwa marefu, lakini elewa kwetu sisi madhhabu ya Imamu Shafi qaulan wahida, kauli moja, sawa umeongeza sawa umepunguza, utasujudu kubaila taslimi, kabla ya kupiga salamu. Lakini yako madhehebu wao watofautisha baina ya kuongeza. Kwa hiyo ukaenda kwenye msikiti ukaona watu wamepiga salamu kisha wakasujudu, usiseme hii ni mpya, hii iko, lakini mimi na wewe hatujaiona, lakini elewa kwamba iko. Ahsanta. Naam, suala kwenye WhatsApp. Suala lake yuauliza kwamba yeye Qur'ani mathalan amehifadhi qul wallahu na qul huwallahu falaq na qul rabbin nas, tarawih raka 20 asomeni kila tarawih, kila raka suratul Fatiha qul wallahu, kila raka suratul Fatiha qul wallahu, haina neno. Hata kama umehifadhi mswafu mzima, lao mtu ni hafidhul Qur'an amehifadhi mswafu wote juzu 30, afaa kuswali tarawih kila raka suratul Fatiha na qul wallahu? Afaa, lakini bora ni abadilishe mara hini mara hini mara hini mara hini mara hini mara hini. Je, hakuna masala kwenye Facebook? Naam, suala kwenye Zoom. Kutiania katika jambo la mubaha. Jambo la mubaha ukitiania nzuri huwa ni sunna lile jambo. Mfano, kula ni mubaha, lakini nia yako katika kula ni nini? Ukitia nia nzuri utapata thawabu, na ukitia nia mbaya, na nataka nile nikamtie makonde kweli kweli, nataka nile nikamtukane, utapata madhambi kwa ile nia yako. Na nataka nile nipate nguvu katika kuswali usiku, katika kusoma Qur'ani, katika kutoa darsa, katika kutoa mawaidha, katika kusaidia maskini, utapata thawabu. Nimevaa nguo hii nzuri kwa nia ya kudhihirisha neema Mwenyezi Mungu, kwa nia wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kwa nia ya kujifurahisha mimi na kukitumia kile alonipa Mwenyezi Mungu, utapata thawabu. Lakini nimevaa nguo hizi ili wanawake wote waishikwe na wazimu barabarani, watu wasiweze kupeleka magari, utapata madhambi. Umevaa shuga hilo, wanaume wakutazame, wanaume wajigonge, utapata madhambi. Kwa hiyo jambo la mubaha ukitia nia nzuri utapata thawabu, jambo la mubaha ukitia nia mbaya utapata madhambi. Kama bali jingine mathalan, nataka nitoe sadaka watu wajue kwamba mimi natoa, hiyo ni ria, hupati thawabu. Lakini natoa kwa kufuata maamrisho ya Mtume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata thawabu. Naam. Iko WhatsApp. Aweza kuswali 10, aweza kuswali 20, aweza kuswali 12. Sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi tarawehe haikubaliki kuwa tarawehe ila ikiwa ni rakaa 20. Tarawehe ikipungua rakaa 20 haitwi tarawehe.
Kwenye Facebook kuna watu wameomba namba ya WhatsApp waandikie. Umeandika? Haya. Tarawehe ni lazima raka kwetu sisi haihesabiwi tarawehe ila raka 20. Na ndio ilobaki paka leo Maka, paka leo Madina, tarawehe ni raka 20. Hizi 8 kama alivyonena Aisha na Aisha radhiallahu anha, hizi 8 Mtume swalla sallam alikiswali ni kukamilisha zile tatu za witri, ni raka zile 11 za witri, sio za tarawehe. Lakini aswalio 20 Mwenyezi Mungu amtakabalie, na aswalio ngapi? 8 pia Mwenyezi Mungu amtakabalie. Si haba, si kama yule ambaye hakuswali kabisa. Lakini uzuri watu waswali 20, na 20 ni bora kuliko raka 8. Naam. Kwambia ndugu zangu, haya masala mimi nimeshayajibu yote. Mimi nilijua watu masala yanaowasumbua ni yapi. Ukiangalia kwenye klipu yangu yajue haya kabla ya kufunga utayapata hayo. Mtu amestarehe na mke wake usiku, baadaye wakalala, wakiinuka jua tele limechomoza, jua limeshachomoza, hawakuoga janaba. Nini hukumu yao? Waoge waswali. Mwanzo wakimbilia wakaoge, kisha waswali na waendelee na swaumu, haina neno. Janaba haliathiri swaumu, ila janaba kulitafuta wakati umefunga, hilo ndo baya. Mathalan wewe umefunga asubuhi baada ya swala alfajiri ukajipumzisha ukaota ukapata janaba, halina neno. Wewe subiri adhuhuri uoge, haina neno. Ukaketi na jamaa lako mpaka adhuhuri, haina neno, halidhuru saumu. Umelala baada ya alasiri ukaota, ukiinuka oga, uendelee na saumu yako, halina tatizo. Kwa hiyo janaba haliathiri swaumu kama janaba, lakini kulitafuta janaba na wewe uko ndani ya swaumu litakuvundia ile swaumu. Naam. Suala lake yuauliza, mtu ametoka kwenda kufanya umra akasahau kutiania mpaka akafika Jidda. Alipofika Jidda ndo akakumbuka, mimi nataka kwenda kufanya nini? Kufanya umra. Je, hukumu yake ni nini? Ikiwa yeye atapitia, sijui sasa yeye mikati yake, kwa mfano sijui nyinyi kama nyinyi watu wa USA mkitoka na ndege mwapitia mikati gani? Ikiwa mwapita mikati ya Lamlam, nisikize kwa makini, ikiwa mikati yenu ni ya Lamlam, hirimia ukiwa Jidda, haina neno. Haswa hii airport mpya iko mbali sana na Jidda, iko nje ya Jidda, manake hata ya Lamlam iko ndani kushinda mikati hii. Airport mpya ya Jidda mikati iko mbali kushinda mikati ya Lamlam. Lakini sasa ikiwa mathalan nyinyi wenyewe mukija kwa Madina kwenu mwapita Madina ndo mkaja Jidda, mtakuwa umeipita mikati ya Dhulhulaifa. Manake mikati iliyokuwa karibu na ya watu wa kutoka nje ya Lamlam ndo mikati karibu hini, manake Karni Manazili iko mbali zaidi, Dhulhulaifa hii ndo mbali ya mwisho hini. Sasa sijui sasa ikiwa ule mtu ambaye kwamba yuenda nshati tujue mwanzo atapitia mikati gani asli yake, ile ndege ikipita yapita mikati gani? Ikiwa itapita mikati ya Lamlam haina neno, ihrimia pale airport, vaa ihramu zako, tia nia, alafu bismillah tawakkal ala Allah. Ikiwa la mikati yako ni ya Dhulhulaifa mathalan ni ya Madina, ukiamua kwenda kufanya ibada lazima utoe fidia, utinde baada yake, au nenda Madina kisha utoke hoko. Lakini ikiwa sasa ni ya Lamlam, sasa hapa tutashindwa kukata hili jawabu ila tupate kujua mikati yake haswa ni ipi. Naam, shukran. Uliza, ana ndugu yake ni teja na baba yao amekufa, na huyu mteja humsumbua mamake, humuibia mamake, humuibia na yeye, au huiba kwa majirani. Sasa afaa kumsaidia kifedha ili asiibe kwa majirani, wala asimuibie kakake, wala asimuibie mamake. Ikiwa yuaiba kwa kwenda kutumia, ikiwa wewe utamsaidia kwa kwenda kununua hono unga, na wewe utapata madhambi. Lakini ikiwa kumsaidia chakula haina tatizo. Ikiwa yeye yuaiba kwa kununua chakula, sawa, msaidie. Lakini yuaiba kwa kwenda kununua unga, kumsaidia ni kumpeka polisi akafungwa au mpeleke rehab.
Lakini kufai kumsaidia ukampa pesa enda kanunue unga au kanunue bangi. Kumsaidia wewe moya katika mawili, mpeleke rehab au mpeleke Shimo la Tewa, ndio utakuwa umemsaidia. Na ibe huko Shimo la Tewa. Naam, kuna swala jingine? Yake yuwauliza, je, yafaa kuswali ndani ya swala ukafuata madhehebu tofauti tofauti? Ama swala moja hufai, lakini wewe wafaa, mimi leo nataka kumfuata Hanafi, bismillah, lakini hakikisha hata udhu, kwa sababu wajua hawa hawakutofautiana kwa kutaka kwa kupanga. Wewe sema hivi, mimi nimeifahamu hadithi hivi, mimi nimeifahamu hadithi hivi. Mathalan, nitakupa mfano. Qur'ani yatuambia wamsahu biruusikum. Hawa wote ni Waarabu. Be yaja kwa maana ya baadhi na be yaja kwa maana ya chote. Ukimwambia mtu atihi au afdihi bimalik, mkomboe kwa mali yako, manake hata kama yote mkomboe. Mkomboe kwa baadhi ya mali. Atakaye kusema mali yote amepata, aseme baadhi amepata, kwa sababu ile harufu ya be ya kubali hili na ya kubali hili. Sasa utaona sasa huyu amefahamu biruusikum, asema baadhi ya kichwa. Huyu asema biruusikum bikulli ruusikum, kichwa chote. Huyu akwambia ukiosha osha kichwa chote, huyu akwambia ukiosha osha hata robo ya kichwa. Sasa ndio ukaona hawakutofautiana kwamba amemwangalia mwenzake, kwa nini asema hivi, mimi nitasema hivi. Lugha ya Kiarabu yakubali hii maana hii na hii yakubali maana hii. Sasa wewe wafaa kuchukua, lakini kwa sharti, anza kuanzia mwanzo. Swala haiwezi kuswihi ila kwa tahara. Je, udhu wako kwa madhehebu yale utakao kuswalia wasihi? Kwa mfano madhehebu ya Imam Malik, dalki ni lazima kusugua. Madhehebu ya Imam Shafi kusugua ni sunna. Sasa wewe hukusugua kisha wataka kuswali kwa madhehebu ya Imam Malik, tutakwambia haifai. Mathalan madhehebu ya Imam Shafi, madhehebu ya Imam Shafi kutia nia ni lazima kila Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani utie nia kwamba mimi kesho nafunga. Madhehebu ya Malik yafaa kutia nia mwanzo wa Ramadhani, mimi nitafunga mwezi mzima. Lakini madhehebu ya Imam Malik kwa wao madhi hutangua saumu, madhehebu ya Imam Shafi madhi hayatangui. Sasa wewe umetia nia ya Imam Malik, lakini ukitoka na madhi useme a madhhabu ya Imam Shafi haisihi. Wewe kwenye Imam Shafi huna saumu kwa sababu hukutia nia. Ulitia nia siku ya kwanza tu Ramadhani, siku zote umekuwa endelea na nia ile ile. Nia ile ile kwa Ramadhani, kwa Imam Shafi haifai. Imam Shafi ataka kila siku utie nia yake. Naam?
Dunia kuna swali.
Umefahamu? Lakini pia hapa napenda kuwatanabahisha ni nini maksudi ya nia. Je, ni kule kusema nawaitu sauma ghadin ana adai? Hii ni uzuri, lakini nia maana yake kwamba mimi kesho nafunga. Yani maana yake usiwe na nia kuwa wewe hufungi. Sasa utakuta mtu akwambia mimi nimepanga kula daku. Sasa kuna mtu hula daku kwa ajili ya kunywa chai, mtu hula daku kwa ajili ya kuwa yeye ataka kufunga. Kwa hiyo nia maksudio yake ni kwa yeye lengo lake ataka kufunga, kwamba kesho atafunga, au iwe huna nia kwa wewe hufungi kesho, ndo maana nia wewe utafunga. Kwa hiyo yafaa kufanya ibada kwa madhehebu tofauti tofauti baada ya kuyajua yale madhehebu, lakini na kuanzia nayo, uanze nayo kuanzia mwanzo. Naam. WhatsApp. Je, yafaa kufunga Ramadhani bila kuswali tarawehe? Tarawehe ni pambo la Ramadhani. Tarawehe ni ile kutimizia mansama Ramadhana imanan wa ihtisaba. Mwenye kufunga Ramadhani na akasimama usiku, ndo wanazuoni nasema kusimama ni kuswali tarawehe. Lakini mtu kama ataswali, atafunga na asiswali tarawehe, tutamwambia somo yake imeswihi, ila haina pambo la ile somo. Pambo la saumu ni tarawehe. Pambo la saumu ni tarawehe. Naam.
Huyu mmoja uliza.
Za usomaji wa Qur'ani. Je, usomaji wa Qur'ani kuna thawabu tofauti tofauti. Kwanza, anayesoma Qur'ani na huku anaizingatia na thawabu nyingi. Yaani yule anayesoma Qur'ani na yeye anaifahamu ile Qur'ani, anafahamu maana yake, anafahamu tafsiri yake, anafahamu undani wake, kisha akawa na khushui ndani ya usomaji wake, huyu thawabu zake ni nyingi. Na thawabu zaidi kuisoma Qur'ani ndani ya swala ina thawabu zaidi kuliko kuisoma Qur'ani nje ya swala.
Na kusoma Qur'ani ndio swala kwa kuangalia na bila kuangalia. Anayeangalia ana thawabu zaidi kuliko yule ambaye, kwa sababu kuangalia Qur'ani yenyewe ni thawabu. Lao mtu hajui kusoma Qur'ani atashika mswahafu tu afungue, aangalie tena afungue, ana thawabu huyo. Kule kuiangalia tu Qur'ani ni thawabu. Sasa anayesoma Qur'ani ndani ya swala ana thawabu kushinda nje ya swala, na anayesoma nje ya swala na udhu ana thawabu zaidi kuliko anayesoma Qur'ani bila ya udhu, kwa sababu Qur'ani ni nuru na udhu ni nuru, huwa ni nuru. Anayewasha taa moja na anayewasha taa mbili ni yupi ambaye kwamba anamwangaza zaidi? Bila shaka taa mbili. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yuko kwenye mwangaza mmoja na mwenye mwangaza miwili, mwenye mwangaza miwili ni yule mwenye yeye wasoma Qur'ani na udhu, na yule mwenye mwangaza mmoja ni yule asoma Qur'ani bila ya udhu. Kwa hiyo kila ukiweza kusoma Qur'ani na udhu na umeekelea kibla na umeketi kiketo cha khushu'i ni bora zaidi. Asomao Qur'ani na anayesikiliza Qur'ani, asomaye na thawabu zaidi kuliko anayesikiliza Qur'ani, na anayesikiliza ni bora kuliko asosikiliza. Naam. Tutukue swala la mwisho. Je, ni ipi iliyokuwa bora kusema Jumaa Mubaraka na Ramadhan Mubaraka au Jumaa Karim na Ramadhan Karim? Bora ni kusema mubaraka kwa sababu kama nasi ya hadithi ayuha nnasu qad jaakum shahrun adhimun shahrun mubarakun. Na haimaanishi kwamba kuna na Jumaa Karim kwa sababu karimun ni neno la, ni jina la Mwenyezi Mungu, hata adhim ni jina la Mwenyezi Mungu, lakini yafaa kuita kunena shahrun adhim. Mtume amesema shahrun adhim na Mwenyezi Mungu ni adhim, kwa sababu sisi katika dua ya kufungua mwadhini twasema vipi? Ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazimu illa alazim. Sasa kwa hiyo shahrun adhimun, na Mtume swalla sallam alipompelekea barua ule mfalme wa Fursi alimwambia ila Hirakli adhimi alfurs, amemwita adhim, hakukusudia, kwani mtume hajui kwamba adhim ni jina la Mungu? Kwa hiyo shahrun adhim manake ni shahru, ni mwezi wenye mambo makubwa sana, na Jumaa Karim ni juma iliyo na mambo yenye kukirimiwa mingi sana. Kwa hiyo lakini bora ni kunena Jumaa Mubaraka na shahru Mubaraka, kwa sababu nasi iko kwamba shahru Mubaraka iko nasi kama hiyo, na kadhalika Jumaa Mubaraka kwa sababu kuna dua sisi tuomba, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda, kwamba kila siku kuna hataweza kunena Sunday Mubaraka, haina neno, kwa sababu kila siku siku ina baraka yake. Naam. Swala lake auliza mtoto wa kiume, mtoto akizaliwa ahitajia afanyiwe nini? Yeye ameuliza wa kiume, lakini mtoto sawa wa kiume sawa wa kike, ni uzuri kwanza kumchagulia jina bora. Tumchagulie jina bora wa kike au wa kiume, sio mwite, sio bora jina, jina liwe bora. Mwite mtoto Mashaka, umtie mashakani; tabu umtie tabuni; shida umweke kwenye shida; dhiki, mateso mtie matesoni, misukosuko. Basi mtafutie jina lilokuwa bora, jina lenye maana mazuri, jina lenye maana matamu. Na sisi Waislamu uzuri zaidi ni jina lenye utendakazi mzuri. Sio mwite ina mtu jina la muimbaji kisha alikuwa ataka hafadhi Qurani. We jina umemuita ni jina la mwenyewe, umemuita jina ni muimbaji kisha ataka hafidhul Qurani. Haya yatatokea wapi haya? Falu tanalu, jipigeni fali nzuri mutapata. Mtume swalla sallam atuambia inna Allaha yuhibbul fa'la tayyib, Mwenyezi Mungu apenda fali njema. Mwite kijana Abdul Basit kwa sababu atakawe msomaji, mwite kijana Abu Hanifa atakawe mwanachuoni, mwite kijana Imam Shafi mwite kijana Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, mwite Khalifati Rasulillah Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar, yote muandikize nayo. Mwite Sayyidina Uthman bin Affan, mwite Khalid bin al-Walid, Saifullah al-Maslul, mwite Salahuddin al-Ayyubi. Namna hiyo. Sio uende ukamwite kijana chako umemwita jina la muimbaji, umemwita jina la mtezaji, hakistarajie wewe. Sasa ngojea umuone kijana saa zote huota pepeta mipira, saa Hata ukimpeleka chuoni, fikra zake mipira, fikra zake nyimbo, fikra zake subhanallah. Mwite kijana Al-Imam Ali Zainul Abidin, mwite kijana Abdullah Afifuddin, namna hiyo watarajia. Mwite kijana ya Yahya khudhil kitaba biquwa, sio mwite mtu jina tena wengine mwita mwanasiasa, kisha tarajia asiwe mrongo. Kwa hiyo kisha ni uzuri kama kijana wa kiume umfanyie hakika siku ya saba kumchinjia mbuzi wawili, na wale mbuzi wawili hawana nidhamu fulani, ni kuchinja ile nyama. Ukitaka vunja mifupa, ukitaka tasaga mifupa, hakuna tatizo. Saga nyama sambusa mpaka mifupa yake, haina neno. Haikusihi kwamba haifai kuvundwa. Wako wanaosema vunda kwa kutiania Mwenyezi Mungu aivunde vunde nafsi ya ule mtoto, nayo ivunjike isipende dunia. Au wale wasovunda hutiania kwamba mtoto asivundike viwiliwili, lakini ni bora avundike nafsi kuliko kutovundika viwiliwili, asipende dunia ule mtoto. Kama ni wa kike, mbuzi mmoja siku ya saba, na uzuri umnyoe nyele, uzipime ima kwa dhahabu au kwa fedha, utoe sadaka na kumwadhinia ule mtoto. Na kuadhini hata mwanamke, si lazima mwanamume kumwadhinia ule mtoto, hata mwanamke aweza kumwadhinia. Kama kutinda, waweza kutinda, mwanamke afaa kuchinja na mwanamume afaa kuchinja, na mwanamke afaa kuadhini na mwanamume afaa kumwadhinia mtoto, sio msikitini. Naam, nafikiri hapa suala la kuhusu kwamba mtu yeye yuko nchi za Afrika atakwenda nchi za Ulaya, na tofauti ya nchi za Afrika na Ulaya hivi sasa ni masaa mawili. Sasa auliza atafunga vipi? Nafikiri kufunga hakuna tatizo. Ikiwa wewe umetoka huku umeanza kufunga, umefika kule bado hawajaingia taimu ya kufunga, tatizo liko hapo. Mimi nimeondoka huku mathalan saa 9, kule ni saa 7 tuseme, au nimeondoka saa 7 kule itakuwa saa 5. Nimefika tuseme ndege masaa 4, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 ya huku itakuwa tayari alfajiri, kule bado saa 11 itakuwa saa 9. Sasa mimi niendelee kufunga au la? Wewe uliondoka huku bado kufunga na umefika kule bado kufunga, hiyo haina tatizo. Umeondoka huku bado kufunga, umefika kule bado kufunga, hiyo haina tatizo. Kinyume, umeondoka mchana wewe, umeondoka huku karibu kufungua bado saa 1 au bado nusu saa, umefika kule bado masaa 2, utaendelea nayo yale masaa 2, ni ofa Mungu amekupa uongezee swaumu. Tatizo sasa, umeondoka huku wewe saa 5 ya asubuhi au saa 2 ya asubuhi mtana, umefika Amerika ndio saa 2 ya asubuhi, una tena masaa pengine 12 au masaa 10, utaendelea nayo kufunga. Kinyume sasa, umetoka Amerika ni saa 2 asubuhi, umefika huku ni magharibi, kwenu Amerika bado ni mchana. Ukifika huku watu hufungua mwadhini, utafungua, ni ofa umeipata. Alhasili, ikiwa kwa wakati wa kufunga utaandama, utafuata ile sehemu ambayo kwamba wewe umefika, wafunga na wewe ufunge, wala na wewe umeruhusiwa kula, kwa sababu hata kama masaa uliofunga ni kidogo, kwa sababu umeanza kufunga lakini umeondoka katika mji ambao kwamba wewe wafunga, ukaenda kwenye mji ambao kwamba tayari washafungua, na wewe utafungua ile saumu yako. Mushkili itakuja umeondoka huku kama sasa wenzetu wameanza, kuna watu wameanza Jumamosi, kuna watu wameanza Jumapili. Umeondoka kule wewe watu wote wafunga, umekuja huku watu wote si Ramadhani, ufanye nini? Kwako pia si Ramadhani. Na kinyume, umeondoka kule ni Idi, umekuja huku si Idi, ni Ramadhani. Bado wewe ikiwa umeshakula kule hufai kuendelea. Yani ukiwa umekula kule tutakwambia usifunge, lakini hufai kudhihirisha kula. Hukufunga wewe, umeondoka bado time, lakini kushatangazwa kule ni Idi, umeondoka usiku kule, wajua asubuhi ni Idi, ukija huku bado huku ni 30. Tutakuuliza wewe umefunga ngapi? 29. Lazima ukamilishe 30 kwa huku. Nafikiri imefahamika. Mimi nimeondoka zangu Saudia, nimeondoka zangu Imarati, nimeondoka zangu UK, nimeondoka zangu USA, Europe, sehemu yoyote, wao watu wote wameanza Jumamosi. Umekuja huku Kule ni 29, wametangaza kesho ni Idi. Kwa mfano wao walianza Jumamosi, watatazama mwezi. Kwa mfano wakasema wao wameuona ili Jumapili ni Idi. Walo tuseme huku Afrika watu wote wameanza Jumapili. Nakupa ni mfano tu, sijakuambia kwamba watu wote, la. Tuseme watu wote wameanza Jumapili, Jumapili ndio itakuwa 29. Wewe ukifika huku ni 29, bado watu wamefunga, itakulazimu na wewe ufunge, ufuate watu wa huku. Naam, twende kwa suala lingine. Na watofauti ndani ya mwezi wa Ramadhani wala nje ya mwezi wa Ramadhani. Hukumu yake ile nje ya Ramadhani ndio hukumu yake ndani ya Ramadhani. Yategemea tu mwachana kwa ajili gani, mwachana kwa sababu gani, lakini haina tofauti kwamba sasa Ramadhani ina madhambi au si Ramadhani, ni vile vile. Kwanza tutaka tuelewe hakuna talaka ambayo kwamba hufai kumwacha mtu, tutakwambia si uzuri, ila iko talaka ukimwacha mtu unalazimishwa umregelee. Nayo ni mathalan mume ameoa mke zaidi ya mmoja. Mume akioa mke zaidi ya mmoja kisha akawa yualala kwa mmoja, kwa mwingine halali, akimwacha yule ambaye hajalala kwake, sharia ya kadhi ya mlazimu amlazimishe afanye nini? Amregelee alale kwake, kisha muache, ampe ile haki yake. Kwa hiyo lazima atekeleze ile hukumu ambayo kwamba amefanya dhulma ndani yake, lakini hakuna ati kwamba talaka ndani ya Ramadhani labda ina madhambi zaidi, au talaka Ramadhani ina makosa, au talaka Ramadhani ina madhambi. La, talaka Ramadhani na nje ya Ramadhani ni sawa sawa, haina tofauti. Naam. Swala lingine kwamba mke ameomba talaka ndani ya Ramadhani. Naam. Asema ameomba talaka ndani ya Ramadhani na mke ni mjamzito. Alipoomba talaka akasema ikiwa hatomwacha atatoka arudi kwao. Sasa nini mume afanye nini? Wajua saa ingine hatufai kutishiana nyau. Haifai kutishiana nyau, kumwambia mimi usiponiata mimi nitajiua. Jiua, kwa nini nilokuumba mimi? Mwate ajiue. Lakini ukimwacha, madamu madhara atajidhuru yeye mwenyewe mke, mume akimwacha hawezi kusema alinilazimisha. Kama mke amekushikia bunduki na una hakika usiponiacha nitakuua, andika namba. Mke amekutishia wewe, usiponiacha ameshika panga na una hakika atakupiga, mwate na haitopita ile talaka. Lakini ameshika tupa ya sumu, usiponiacha nitajiua, kunwa bali mix ya hizo sumu, si shauri yako, utakwenda kupambana na Mola wako. Mimi sikuachi, mwate akajiachishe. Lakini ukimwacha sema angejiua, si shauri yake. Ikiwa madhara yatarudi kwa mume, mume pale ameruhusiwa amuache na haitopita ile talaka. Lakini sasa amekwambia mimi ni mke ni mjamzito, niache, na usiponiacha nitarudi kwetu. Talaka kwa mjamzito yapita, talaka kwa mjamzito yapita, talaka kwa mjamzito yapita, haina tashwishi. Tafadhalini musione, kwa sababu ndani ya Qur'ani imewekwa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wenye mimba eda lao ni kumaliza kuzaa ile mimba. Haikutajwa ni eda la kufa wala nini, eda la mwenye mimba. Kwa hiyo mwenye mimba akipewa talaka, akitwangwa talaka, talaka yapita, haina tashwishi ndani yake. Kwa madhehebu ya Abi Hanifa, madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, talaka kwa mwenye mimba kwa hii, kwa sababu kuna nasi ya Qur'ani. Hii ni nasi ya Qur'ani, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Kwa hiyo talaka yapita. Kwa hiyo akikwambia mimi nitarudi zangu nyumbani, kule kurudi zake nyumbani, kwanza hili ni kosa wanawake wanalifanya. Wanaume tuna makosa, tunakosa hili na wanawake tunashirikiana katika hili kosa. Kuna wanawake ukwambia ni hata au akatoka kwenda zake. Mimi nawaambia mwanamke, mkikosana na mume Jaribu, fanya, piga ua mawili, umtowe mume, mtowe mume, mwambie toka. Manake wanaume lazima tuelewe, haturuhusiwi kuwatoa. La tukhrijuhunna min buyutihinna, tusiwatowe, musiwatowe majumba yao. Yani ile nyumba unaoishi wewe na mkeo usimtowe. Na nyinyi wanawake, wala yakhrujna, wala na yeye asitoke. We mwanamke ukuruhusiwa kutoka, na we mume ukuruhusiwa kumtoa huyo mke. Sote wawili tumekatazwa kufanya. Lakini leo dalili kubwa ya kuwa mtu amekosana na mumewe ni kuwa mke ametoka nyumbani kwa mumewe, makosa. Na mwanamke yote akitoka kwa mumewe ajue kwanza, ikiwa yule mume hampigi, ikiwa yule mume hakumtishia maisha, ajue huyu mwanamke hafai kukusuru, hafai kujumuisha swala, hana ofa yoyote ya kisharia ambayo zimetolewa kwa sababu ni asi. Lakini ikiwa mume mathalani wamtwanga makonde, na mimi nasema jamanini, mwanamume yoyote anayempiga mwanamke huyo akiwa amependa kupigwa ni shauri yake, lakini mimi namwambia wala usitake tena maslahi. Hakuna kusuluhisha kwa mume apigae. Mume apigae haitakiwi tena maslaha. Mwate akampige sister yake huko, ampige ndugu yake, apige wazazi wake, lakini asimpige mtoto wa mtu. Mume anayeinua mkono kuthubutu kumpiga mkewe kwa kosa lolote litakalokuwa laitwa ni kosa, maadamu amewahi kuinua mkono, usisuluhishane naye tena. Ila ikiwa wewe una mahaba apenda kupigwa, manake wanawake wengine na wao poleni, kama punda hufurahi zile bakora na makonde mpaka waende wapigwe makonde. Usikubali, hakuna kusuluhishana na mume apigaye, hakuna. Mke hapigwi kwa mikono, hakuna sharia ya kupiga mke. Sijui tumeitoa wapi hii sharia hii ya kupiga piga wake. Kwa hiyo akiwa ametoka amekutishia na mimba, nitatoka, mwate atoke. Mwambie usitoke, we mrai, mlalamikie, mwambie nitatoka mimi, au wewe lala chumba hichi chumbani, mimi nitakwenda kulala chumba na watoto, au mimi nitalala sitting room. Fanya bidii kivyovyote asitoke. Basi niate, fanya bidii vyovyote musuluhishe. Imeshindikana, muate amalize eda ndio atoke. Naam, kuna swala hapa kwenye WhatsApp. Ehe. Naona simu jamanini ziko wazi au haikubali? Kuna comment yoyote ya kuonesha hazikubali?
Sijaona.
Ehe, haya twende.
Huyo auliza ana mtoto wa mwaka mmoja wanyonya, je, aruhusiwa kufunga?
Huyu uliza hawa ndugu zangu, mimi haya masala yote takriban nimeyajibu, lakini basi tena huwa umeulizwa huna budi uyajibu.
Kuna lingine.
Ameuliza anayenyonyesha mtoto, je, wafaa kufunga au yawalazimu kufunga? Tutamwambia kukulazimu ya kulazimu, lakini unaruhusa ikiwa wewe umeruhusiwa, ikiwa wewe saumu ya kupatabu, ima ya kupatabu wewe kama wewe au ya mpatabu yule mtoto, umeruhusiwa usifunge. Anayenyonyesha, mwenye mimba, ana hali moja katika tatu: ima ye mwenyewe ile saumu ya muumiza, au ile saumu ya muumiza mtoto, au ya saumu ya muumiza yeye na mtoto. Zote hizi hali tatu tumeelezea kwenye darasa kwa tafsili. Kwa ufupi, mwanamke anayenyonyesha, mwanamke mwenye mimba ameruhusiwa, akitaka afunge, akitaka ale, lakini atailipa. Akiwa amekula kwa ajili ya kumwogopea mtoto atalipa na plus kibaba. Ikiwa amekula, yani kibaba ni kutoa fidia ya chakula nusu kilo kile anachokula yeye kwa zile siku ambazo amezila mchana wa Ramadhani. Ikiwa alikula mwanamke mwenye mimba na mwanamke anayenyonyesha kwa kujiogopea wao wenyewe, hawa siku wakimaliza kuzaa, wakimaliza kunyonyesha, watalipa na hawana kutoa penalty ya kibaba kwa kila siku zile ambazo kwamba wamekula. Naam. Yafaa kumpikia mume ambaye hamna mahusiano katika Ramadhani, yategemea nia. Wampikia ni shekhe lako, wampikia ni jirani yako, wampikia ni mfanyakazi pamoja tu, yani ni kwa ajili ya lillahi, sio kwamba wampikia ni mpenzi, haifai. Lakini wampikia lillahi, kutafuta thawabu. Amekuomba dada, naomba ngaa Ramadhani nitaleta chakula, ukipika niongezea na mimi, haina tatizo, kusaidiana hakuna tatizo.
Naam, ngoja tupokee simu. Ikiwa mimi mathalan hapa ninapokaa kuna msikiti nyuma yangu, nasikia lile spika wanavyoswalisha, je, naweza kufuata swala na mimi nafuata msikitini, niko nyumbani nafuata msikitini? Madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbal, wao peke yao ndo wamejawizisha ikiwa imamu atakuwa mbele yako, na kwa sharti kuaminika kutokatika. Je, ikikatika sauti huku kwetu ni hayo, mara tapwi zimekwenda, haya utajiweka wapi? Alafu amezungumzia lau ikikatika sauti namna hiyo, yategemea uko kwenye swala gani. Zile swala zilomaliza waweza, lakini huwezi tena kufuata ukasema utakisia, pangine asharukuu, pangine ashasujudu. Ni uwe na hakika uko kwenye rukuu au ama madhehebu mingine ya madhhabu ya Imam Shafi haifai kabisa. Madhehebu yetu sisi Shafii haifai, kwa sababu sharti ya kumfuata imamu ni kuwa waweza kumfikia bighairi initafin au izwirarin, bila ya kukona au mzunguko. Sasa wewe utoke nyumbani uende mpaka msikitini, lazima ukone kone. Kwa ufupi, uzuri ni wewe maadamu wataka kuswali nyumbani, swali kivyako, usi haja kufuata msikitini. Waweza kufanya kitu kimoja. Mimi nkaswali sijui Qur'ani, nkafungua Qur'ani kusikilizia Qur'ani mpaka mahala fulani, kawa na rukuu na sujudu, kisha Qur'ani yaendelea haina neno. Au kwenye simu nkawasha Qur'ani, mimi nafuatilia haina neno. Lakini kufuata spika, madhhabi Jamhuri ya Ulamai wao kwao haifai hiyo. Ni bora tufanye kwa uhakika kuliko kufanya bila ya uhakika. Naam, kwenye Zoom mtu kuharibu mimba, ha? Miscarriage, mimba imetoka ghafla. Mimba ikitoka yatangua swaumu. Mimba ikitoka yatangua swaumu, itakuwa hana swaumu. Yoyote aloharibu mimba, miscarriage hiyo, swaumu yake nayo imetanguka. Ni hukumu ya kuzaa, swaumu imetanguka, itabidi sasa kama atapata damu ni asubiri atahirike ndo afunge insha Allahu taala. Naam.